Sio sawasawa zile. Vipi kwa upande wa jeshi Mazingaombwe?
Huyo wa mbele anaitwa Staff Sergeant Steven Muhina. Yeye ni magician Cash Cash, lakini ni Professor Cash Cash. Yeye ni Professor Cash Cash, huyo alivaa suti. Alafu huyo wa nyuma yake ambaye ameongozana naye, yeye ni Staff Sergeant Tubike Chepe. Mwanamama yeye ni magician Tubike, lakini vile vile kuna Staff Sergeant Gaudensia Karoli na yenyewe ni magician. Hawa ni wana utaalamu mbalimbali, na Mazingaombwe sio ushirikina wala uchawi, ni sayansi, pure science, ni sayansi kabisa ya kiini macho. Hawa wameenda kozi mbalimbali za masuala ya Mazingaombwe, wamefanya kozi India, wakafanya kozi Tanzania, na hivi karibuni muda wote wanaweza kwenda nje tena kwenda kufanya kozi mbalimbali za Mazingaombwe, lakini sio uchawi, sio uchawi. We hapo hapo Profesa Kashkash akiwa na Profesa Chepe pamoja na Karoli Kashkash na Karoli na Tubike, wote ni mastaff sergeant hawa jeshi, ni wanajeshi kabisa.
Naam, Mazingaombwe ni sayansi ya kiini macho. Sasa Profesa Kashkash na wenzake wana nini katika sayansi hiyo ya kiini macho au Mazingaombwe kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi? Nikupe fursa ya kutazama mtazamaji wa TBC1. Ambapo tunaona mfuko mtupu ule. Sasa sijajua anataka kufanya sayansi gani Profesa Kashkash, kama bahasha fulani.
Bahasha ilikuwa tupu, ikatokea kwa karatasi. Ngoja tuone zile zikatoka pesa mle.
Inaweza ikatokea pesa au ikatoka hata mipira kwa ajili ya mashindano hapo.
Unaona karatasi imekatika kabisa. Kwa kuna mashine nini mle?
Kana ndani kulikuwa na mashine, ndio maana inaitwa sayansi ya kiini macho. Picha
Ilikuwa ni kamera, alikuwa anampiga picha mgeni rasmi na picha yake imeshatoka hiyo hapo. Kwa hiyo ule mfuko ulikuwa ni kamera, anaenda kumpa pale juu ni ule mfuko unaweza sema ni dark room, lakini imetumika kama kamera na imetoa picha ya mheshimiwa mgeni rasmi, na kama nilivyokuambia ni sayansi ya viini macho.
Yeah, DJ, DJ, DJ. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, kwa heshima na taadhima tunakuomba upokee zawadi ya picha yako hiyo ambayo tumeitengeneza kitaalamu zaidi kama kumbukumbu katika ufunguzi wa CDF Cup. Naomba upokee tafadhali.
Mgeni rasmi Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anakwenda kukabidhiwa picha yake ile ambayo imetengenezwa kwa sayansi ya wataalamu wa Mazingaombwe.
Yeah, bila kupoteza muda.
Tunaambiwa ni sayansi ya kiini macho. Kama tulivyoona, mfuko ule ulikuwa mtupu, baadaye ukawekwa bahasha nayo kwa tupu, lakini mwisho wa siku kukaanguka vipande vya karatasi na picha ile kuweza kutoka, na anakwenda kukabidhiwa mgeni rasmi.
Fungua macho yako basi. Akiitwa Magician Manuva huyo hapo.
Huyo anaitwa Staff Sergeant Hamisi Taratibu, lakini anaitwa Magician Manuva.
Akiitwa Magician Haji Njomo.
Huyo hapo, huyo mzee Manuva huyu naye anaweza akafanya mambo mengi sana ya kushangaza kuhusu masuala ya magician.
Fungua macho yako tusikuache. Angalia kwa makini. Ni kitambaa hicho.
Mtazamaji, tusubiri tuone mambo gani wanafanya. Ameshika kitu kama
Asante.
kitambaa kile kimegeuka kuwa kama kimefinyangwa finyangwa, tuone kitatoka nini.
Fungua macho yako. Ikiitwa Amazing Magic. Haya.
Naam, imetoka mwavuli kutoka kwenye kitambaa kile, kimefinyangwa hatimaye akakirusha ukatoka mwavuli. Hii sayansi ya kawaida Hope.
Ni sayansi kabisa. Hawa wanaenda kozi hapa hapa. Ukienda kwenye shule ya muziki pale Mwenge unakuta wanafanya mazoezi ya kawaida tu kama wanavyofanya mazoezi wacheza mpira, nao ni sayansi ya kawaida.
Naam, hicho ni kitambaa, tizama kina rangi kama 4 5 tofauti, kimebadilika, kimekuwa cheusi na sina shaka bado kuna kitu kinatoka cha zaidi pale. Kitambaa kimebadilika, kinafinyangwa, kimetupwa.
Tazama tusikuache.
Anatoa kitu kingine mfukoni kile, mtazamaji wa TBC1.
Ni amazing magic, hakuna uchawi,
Sijui anatoa nini, anatoa pia kitu kama kashata, si kashata ile, tusubiri tuone, au kipande cha nyama kile huenda ikawa, lakini tungoje tuone anachanganya na yai. Sina shaka ile ni yai amelishika, ameviweka kwa pamoja, kitatoka nini? Hiyo ndio sayansi ya macho, kiini macho, sayansi ya kiini macho. Tizama yai lile na kipande kama cha nyama au kashata hivi vinafinyangwa kwa pamoja, imetoka logo kama logo ya Mike hivi.
hakuna uchawi, ni sayansi kama sayansi nyingine, ni michezo kama michezo mingine, ni akili na wepesi wa vitendo.
Unaona? Imetoka kama logo. Hamisi Lola, mambo umezoea ulikuwa unayaona wakati ule unakuwa vipi hapa yanafanyika ukiwa unaona moja kwa moja, wenyewe wanakuambia live bila chenga.
Fungua macho yako basi, ukiangalia live bila chenga, ni amazing magic.
Mimi kwa kweli Mazingaombwe nimeanza kuona miaka mingi sana Tanga kule. Sasa hapa naona mambo mengi zaidi. Naona hapa jinsi inavyoendelea kitabu kile ni Mazingaombwe kwa kweli, ni kweli ni science hii tunaona na watu wanasomea vitu kama hivi kuweza kufanya vitu kama hivi.
Haya, hicho mtazamaji ni kitabu. Tizama, kinafungua kurasa mbalimbali, kina picha zinabadilika zile, kunakuwa cheupe, baadaye kinakuja na picha. Ndio hivyo, amemaliza. Kilianza na picha ya rangi tofauti, kaja picha kama za wanyama, baadaye imekuwa cheupe.
Asante. Tunakupa ile bandika bandua inaitwa.
Hiyo ndio sayansi ya kiini macho.
Angalia Coca-Cola hiyo kwa makini kabisa, hiyo ni soda aina ya Coca-Cola. Hiyo hapo.
Soda Coca-Cola pale liko tupu, ile glasi unaweza kuona kabisa ni tupu, kwa maana kwamba ina uwazi pande zote mbili. Anaweka kitambaa chake cha kijani kile anafunika. Hii sio Imani. Imani wanatumia vitambaa vyekundu na vyeusi, lakini anatumia cha kijani. Sasa tusubiri tuone sayansi hiyo, kwa kama anaifungua, anaitikisa, imewekwa kwenye kama box lile. Imetoka nini? Chupa ipo, imetoka kama ua fulani hivi.
Lazima vitu.
Imetoka ua. Hii sayansi pengine na soda, lakini bado ipo.
Soda hiyo, angalia.
Imetoka ua, soda na yenyewe bado ipo, na ile kama glasi na yenyewe ipo. Ameimeza. Maajabu haya. Sayansi ya kiini macho hiyo.
Ikiitwa Amazing Magic.
Amemeza ile chupa. Sasa imekwenda tumboni au imekwenda wapi?
Hakuna uchawi, ni sayansi kama sayansi nyingine, ni michezo kama michezo mingine, ni
Kwa sababu kumeza chupa si jambo rahisi hapo.
Hizo ni mbinu ambazo ukikamatwa na adui unaweza ukatoroka bila yeye kukuona kwenye uwanda wa medani.
akili na wepesi wa vitendo.
Au unamfanyia mazingaombwe anajikuta amebaki anakushangaa, tunaona potea katika mazingira ya kutatanisha. Hilo ni boksi, tizama liko tupu kwa juu, boksi hilo liko tupu, analinyanyua taratibu. Kunatoka kitu kama nyumba ile. Kimetoka ndani ya boksi. Boksi ilikuwa tupu lakini imebaki nyumba pale. Sayansi ya kiini macho, mazingaombwe. Tizama anafyetua kama matofali kutoka kwenye boksi. Liko tupu na mkono unaonekana, lakini akiliweka akiachia inatoka vitu kama nyumba. Hamisi Holela, mimi nabaki kustaajabu hapa kwa sababu unapoona kitu kitupu alafu kinatoka kitu kingine ndani, lazima kidogo ustaajabu na kutafakari kidogo.
Kwa kweli ni furaha sana katika uwanja huu wa Uhuru katika mashindano haya ya nne ya kombe la mkuu wa majeshi tunapoenda kupata mazingaombwe haya ni katika kufurahisha kama alivyosema kwamba leo hii wanajeshi wanatupa burudani inapokuwa hakuna swala lolote la kuhusiana na masuala ya amani na vitu kama hivyo, basi inakuwa jeshi naona kazi kubwa ya kutupa burudani. Wametupa burudani ya ngoma na sasa ni burudani hii ya mazingaombwe tunaiona hapa katika uwanja wa Uhuru.
Haya, puto lile limewekwa ndani ya boksi, limepulizwa, tulikuwa tunaona limewekwa ndani ya kiboksi pale, limefungwa kule. Sasa nini kitatokea pale? Tizama sayansi hiyo ya kiini macho. Hiyo ni picha ya ndege yule njiwa mzuri mweupe, yuko kwenye kibao kile, ama wanasema frame ile. Tunatizama mtaalamu huyo akituonyesha picha ile, pengine kitatokea kitu kingine, inaweza katokea hata pesa pale.
Huyo anamtengeneza njiwa huyo.
Wamemnyofoa kutoka kwenye picha ile, sasa anakuwa njiwa halisi, njiwa mweupe ambaye tulikuwa tunamuona kwenye picha. Ama kwa hakika mtazamaji wa TBC1, hii ni sayansi ya ajabu. Hii ni sayansi ya kipekee. Picha mpaka ndege halisi kutoka kwenye picha. Hamisi Holela, unaweza ukashangaa kidogo ukaona kama wanafanya sanaa ya aina gani.
Lieutenant Hope ametumegea kidogo hapo kwamba anatoka njiwa kweli bwana, akatoka njiwa.
Pengine naye anaweza kawa mtaalamu wa ya mambo, labda atumegee siri Hope, kuna mambo gani yanafanyika mpaka vinatokea hivi vitu, au ndo na njiwa mwingine huyo amewekwa, anaweza akarudi picha huyo. Tizama, anarushwa huyo, anakwenda anaondoka. Sina shaka anakwenda kusalimia jukwaa kuu pale alipokaa mgeni rasmi. Ameondoka njiwa yule. Kwa hiyo kile kibox kimebaki tupu, na ile eneo ambalo ile picha ya njiwa ilikuwepo ile limebaki tupu. Njiwa amepeperuka, njiwa mweupe ile amekwenda. Na njiwa mweupe ni ishara ya amani.
Na hawa magicians wana mazingaombwe Kwa wanajeshi inakuwa rahisi kuelewa. Kama kozi zingine unakwenda level 3, level 2, level 1, master level, na hawa vile vile wana level zao, unakuta wana level 3, yule unakuta bado kidogo na level 2, level 1, master level, mpaka anafikia anaitwa doctor, anaitwa professor. Kwa hiyo wanakuwa na utaalamu sana wa Mazingaombwe. Kwa hiyo hata wao wanatofautiana uwezo kutokana na level zao za kozi walizoenda.
Na watu wengine pengine huwa wanasema kwamba haya Mazingaombwe watu wanarithi labda kutoka kwenye familia watu wa Mazingaombwe. Kwa upande wa jeshi vipi? Mtu anakuja yuko tunasema fresh kabisa, anaanza kujifunza, au na yenyewe anakuja tayari akiwa amerithi kutoka kwenye familia kule?
Hapana, hii ni kozi kama kozi zingine ambazo zipo. Yaani kama vile mtu ambaye anaenda anafanya diploma, anaenda anafanya bachelor, anafanya masters, na hata hawa ni wanajeshi tu, walikuja wanajeshi, wametoka kuwa wanajeshi wakaenda kozi za kufanya kozi za magicians.
Namna gani tena? Asante sana.
Naam, sungura huyo mtazamaji, mtizame sungura atafanywa nini?
Wakiitwa Ngome Magic Show. Tunafunga pazia letu.
Tizama mwenyewe ushuhudie, angalia sungura huyo.
Thank you.
Na wamemaliza wana magician hao, wanaondoka. Sayansi ya kiini macho wametuonyesha ama kwa hakika mambo mengi na ya kustaajabisha. Mimi nimestaajabu lile la jamaa yule mtaalamu amemeza chupa ya Coca-Cola ile na ikaenda bila wasiwasi, kama vile mtu anayemeza bamia ama unakula ugali wa mlenda ule.
Ya, na kweli kwa sababu kama vile umeona njiwa yule, jiulize njiwa yule katokea wapi mpaka karuka na kaenda, umeona pale kaenda jukwaa kuu. Labda kikubwa mpenda kufahamu kutoka kwa Luten Hope Dagan kuhusiana na Profesa Kashkash. Hii timu hii ni timu yake hii ambayo yeye yupo nayo katika shughuli zao za magician ama inakuwaje?
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maonyesho hayo ya Ngome Show, sasa kitengo kinachofuata ni nyimbo mbalimbali kutoka kwa vijana wa Mwenge Jazz Band.
Na tumsikilize kwanza msema chochote anasema nini, kisha tutajibu swali hilo. Na mtazamaji wa TBC1, mara baada ya kushuhudia sanaa hiyo ya kiini macho ama Mazingaombwe, sasa ni muda wa kupata burudani ya muziki.